Na karibu tena katika kipindi chetu cha Sambe Online. Tuko live leo na Pendo, tutamuuliza maswali mengi sana. Eh bwana, shout out sana kwa watu ambao waniunga support na watu wanifanya kidogo nipendeze. Msafi simsahau pale. Eh bwana, ukitaka ushani kidogo lazima muone Msafi. Msafi ndio anifanya nipendeze. Kiwa nimewaka kidogo muone Msafi, au sio? Eh bwana, leo tuko na Pendo. Tutamuuliza maswali mengi sana ambao tumepata comment nyingi. Yo, bwana, karibu tena katika kipindi chetu cha Sambe Online na Sambe mwenyewe ndio hot hapa. Na leo niko na mgeni wetu anaitwa Pendo. Eh bwana, tutajua maswali mengi sana kupitia yeye. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Fresh kabisa.
Fresh.
Mzima.
Yeah.
Eh bwana, hivi kabla kuanza kufanya kazi Shell, ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi hotelini, nishakuwa sekretari ofisi ya maengineer. Yeah.
Hivi ni kweli ili kupata kazi lazima utembee na bosi?
No. Sio kweli.
Sio kweli? Kabisa.
Yeah.
Eh bwana, kuna swali limeulizwa, Pendo napenda sana mapenzi. Nina ukweli ndani yake?
Yeah, napenda.
Napenda sana.
Napenda sana na enjoy.
Ukiingia nyumbani kwako, kipi ambacho unachokipenda ndani kwako?
Napenda friji yangu.
Na?
Nalipenda friji yangu.
Napenda friji lako. Ukiamka asubuhi, kipi cha kwanza ukifanya?
Cha kwanza napenda kujiangalia kwenye kioo.
Napenda kujiangalia kwenye kioo.
Yeah, ndio kitu cha kwanza nikiamka.
Pendo, upewe shilingi ngapi ili ucheze X?
No, siwezi cheza.
Kwa nini?
Ah, siwezi, sio, yani sio hobi yangu kucheza, yani siwezi tu kucheza X.
Hivyo wanaocheza X kwako wewe unaonaje?
Naona kawaida, niseme utafutaji. Na yeye ndio njia yake ya kutafutia. Kwa naona kawaida.
Unajua password ya mpenzi wako?
Yeah.
Tutajie.
Ah,
Ukikutana na watu ambao umewasahau majina, huwa unapenda kuwaita majina gani?
oh baby, I miss you. Yani baby, sana sana napenda kumuita baby. My, yeah.
Kitu gani ambacho kipendi kwa wanaume?
Uongo.
Uongo. Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Oh, nimesahau. Nimesahau.
Pendo unalinga, ukikutana na watu ambao wanakuambia kauli hii, huwa unajibu nini?
Ni sawa kwa mtazamo wake anaonitazama yeye. Huwezi ukamlazimisha mtu akuone tofauti. Kwa hiyo inawezekana nikaa nalinga mbele yake, lakini kwa mwingine
Nitajie msemo ambao umeuzoea kusema kila siku.
liwalo na liwe.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya ugombane na mpenzi wako?
Asiponipa pesa.
Pesa tu inaweza kusababisha ugombane na mpenzi wako.
Yeah, napenda pesa.
Kwa mfano ukamfumania na mwanamke haiwezi kukuuma, haiwezi kugombana naye.
Itaniuma ila haiwezi kanifanya nikamwacha.
Una mpenzi wako unampenda sana sana na uko tayari kuolewa naye. Alafu end of day ukaja kugundua ametembea na mdogo wako, unaweza kuchukua action gani?
Ah, nitaachana naye.
Unampenda?
Yeah, nampenda yule, si ni mdogo wangu.
Uko tayari kuolewa naye.
Na yani ni mpenzi wangu afu yule ni mdogo wangu kabisa. Naachana naye.
Eh bwana, umesafiri safari ya mbali sana, ukafikia guest. Guest imebaki chumba kimoja tu. Je, kwenye hicho chumba unaweza kulala kati ya Lambalamba au Lumala? Unaweza kulala na nani?
Talala na Lumala.
Kwa nini Lumala?
Sababu Lumala tu hivyo.
Sababu ni Lumala jamani. Eh bwana, nyumba inaungua tena. Ndani mule kuna watu wawili, mtakao muokoe mmoja. Kati ya Fideli na Mwina, unaweza kumuokoa nani?
Finta.
Kwa nini Finta?
Ah, ni bosi wangu. Ananiweka mjini. Umenijua kupitia yeye.
Hivyo.
Watu wengi wanapenda kusifia kwenye mwili wako sehemu gani?
Mwingine lips. Jamani nina lips nzuri. Mwingine boobs. Mwingine hips. Yeah.
Hivi kwa mfano unajisikiaje ukapita mbele za washikaji alafu ghafla wakacheka, alafu wakucheki wao, unaweza ukajisikiaje?
Kikawaida nitajisikia fresh tu.
Yaani unajisikia fresh, yani umepita tu pap, alafu watu washikaji wakacheka, hey, alafu kageuka wakuta wacheki wao. Unaweza kujisikia fresh kweli?
Yeah. Cause huwa napotembea sijali mambo ya watu wengine, najali mambo yangu. So haiwezi nishtua wala siwezi shangaa wala siwezi feel chochote.
Ah. Unasali sana?
Yeah. Yeah, nasali sana kawaida tu.
Kanisani unaenda mara ngapi kwa siku?
Naenda Jumapili. Not kila siku. Huwa naenda tu ni Jumapili, si Jumapili zote, but huwa napopata ile muda lazima niende.
Watu aina gani huwezi kuongea nao katika maisha yako?
Wanafiki, waongo, wachonganishi, wambea, sipendi.
Wanasema mwanzoni ulikuwa unajiuza. Ina ukweli ndani yake?
Inawezekana.
Wanasema ni kawaida yako kuwazima nguo, ni kweli?
Sio kweli.
Hauwazimagi nguo?
Yeah, huwa siwazimi.
Huwa ila wewe ndo unawazimisha nguo.
Akihitaji nitamwazima mtu.
Hivi kuvaliana nguo kuna faida gani?
Hakuna faida yoyote.
Mtu akija kuwazima nguo wewe unamchukuliaje?
Namchukulia kawaida. Maybe alipenda. Kwa namchukulia kawaida tu.
Wanasema ulianza kufanya utundu bado mdogo sana, miaka 18, 15 hivi. Ni kweli?
No. Nimeanza nikiwa na miaka 17. 17 nafikiri.
Una watoto ngapi?
Sijaizaa.
Walisema una kizazi, ni kweli?
Sio kweli bana. Nacho, ila ni maamuzi ya mtu.
Ulishaseksiwa tuhuma yote ile ambayo ya kutuhumu mpaka kaenda kituoni?
No, sijawahi.
Tukiangalia mikononi mwako hatuoni alama zote za kucha, hatuoni bangili, ring zile za ndoa. Labda una mpango gani kwenye ndoa?
Sina mpango wowote wa ndoa kwa sasa hivi.
Hauna mpango wote wa ndoa?
Yeah.
Bwana, tumalizie. Naona leo maswali yetu mengi sana yamekosa majibu kwa watu ambao walikuwa wanayataka. Pendo ametublock sana. Sijajua kwa sababu gani ametublock, labda tutashindwa kutoa hata jibu kabisa. Bwana, labda nipende kumalizia kitu kimoja kwa ambao wanatupa support sana kwa kipindi chetu cha Sambe Online. Nilikuwa na Pendo leo, tunamhoji maswali matatu manne. Vile vile nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wanipa support. Bwana, bila kumsahau James Safi. Ni mtu ambaye anatoa support sana kiasi kubwa sana. Bwana, labda neno la mwisho ungependa kuambia nini watu ambao wanakufuatilia kwa mabaya na kwa mazuri? Kwa mabaya tuachane nao. Tuanze kwa watu wanaokufuatilia kwa mazuri. Najua siku zote binadamu lazima tufuatiliwe na vitu mengi mengi kaza wa kaza. Baba, ungeambia nini ambacho unatakiwa uambie cha mwisho?
Wanaonifuatilia kwa mazuri na wapenda, waendelee kunifuatilia pia. Anayeona zuri linafaa kunishauri anaweza akanishauri. Hata wanaonifuatilia kwa mabaya pia it's okay. Na wenyewe waendelee kunifuatilia hivyo tu yani. Ila mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake.
Chao, au sio? Bwana, shout out sana. Usiache kusubscribe my channel Director Sambe. Nyuma za kamera Boni Designer, au sio? Shout out sana kwa watu ambao tuunga support. Bwana, ukitaka upendeze sana, unajua mimi napendeza sana wasafi au msafi. Je, mtu msafi, mtu mchafu sana anapatikana pande za Mpogoloni pale. Bwana, ukitaka ushine upendeze zaidi, mcheki bwana yule. Au sio? Utapendeza zaidi, utashine. Bwana, hivi nani anakuvalisha?
Nani huyu mke wa Rajabu, Rajabu Bwanko, mke wake yule.
Anakufanya ung'ae. Unajua watu wengine wanauliza bwana Pendo unavaa wapi? Mbona pendeza una shine?
No.
Anapatikana wapi?
Sokoni hapo, maduka ya sokoni ya nguo.
Ndio anakufanya ung'ae, ushine, upendeze.
Yeah.
Bwana, mimi napendeza kwa Msafi.
Mwenzangu anasema napendeza kwa mke wa Rajabu. Eh bwana, shout out sana naye kwa vitu ambavyo umefanya sister yangu nimuone bosi wangu apendezi ya shine, au sio?